Siku ya jana huyu hapa msemaji mkuu wa serikali ambaye anafahamika kwa jina la George Msigwa aliposti clip ikionyesha kichwa cha treni ambacho kilikuwa kimewasili nchini Tanzania, na akawa ameandika kwamba vichwa vya treni kwamba kimewasili sasa. Baada ya kuposti clip hii hapo ilileta mtafaruku mkubwa sana kiasi cha kwamba Watanzania wakaanza kuhoji kwa nini kinakuja kichwa kibovu, kinakuja kichwa ambacho ni old school. Mpenzi mtazamaji, sasa baada ya muda George Msigwa pia ilibidi aposti clip kama hizi hapo, akavitofautisha vichwa viwili hivi hapa kama unavyoona hapo katika habari picha, akasema kwamba kichwa cha treni ya umeme cha mkandarasi kilichowasili nchini jana Februari 21, 2022, na upande wa kulia pia akaposti moja ya vichwa vya treni za umeme vya TRC ambavyo bado vinatengenezwa nchini Korea, na akaandika kwamba msipotoshe, vichwa vya treni vya umeme vilivyoagizwa na serikali bado havijawasili nchini, bado vipo kiwandani vinatengenezwa. Vichwa vya treni vya umeme kichwa cha umeme kilichokuja ni cha mkandarasi kwa ajili ya majaribio tu. Mpenzi mtazamaji, baada ya kuposti habari hii hapo pia wananchi penyewe wakaandika pia vile vile kwamba serikali imesema vichwa vya treni vya umeme vilivyoagizwa bado havijawasili nchini. Inasemekana vichwa hivyo vipo kiwandani vinatengenezwa. Kilichoingia nchini ni kichwa cha mkandarasi kwa ajili ya kufanyia majaribio. Kauli hiyo imetolewa na msemaji mkuu wa serikali George Msigwa baada ya kuibua mjadala kwenye mtandao ya kijamii kuhusiana na kichwa cha treni kilichoingia nchini. Katika ukurasa wake wa Twitter, Msigwa ameandika, msipotoshe, vichwa vya treni vya umeme vilivyoagizwa na serikali bado havijawasili nchini, bado vipo kiwandani vinatengenezwa. Kichwa cha treni cha umeme kilichokuja ni cha mkandarasi kwa ajili ya majaribio ya reli ya SGR. Februari 21 mwaka huu, katika ukurasa wake wa Twitter, Msigwa aliandika kichwa cha treni cha umeme cha wasili nchini ni kilichotumika katika reli mpya ya SGR, kitachotumika katika reli mpya ya SGR. Baada ya kuposti kuliibua mjadala mkubwa kwa watu mbalimbali wakimhoji Msigwa kwamba kichwa hicho ni chakavu. Mpenzi mtazamaji, baada basi ya kuposti Msigwa, kama unavyojua Watanzania, kuna comment mbalimbali watu wakaanza kutupia, kama sio mbaya zaidi nikaanza kukusomea maoni ya watu wawili watatu wakimjibu Msigwa hapa katika ukurasa wake. Kuna huyu hapa anaitwa WCB Cape Town anasema mbona kichwa kama cha Mwijaku. Huyu anaitwa Cape Town anasema kichwa cha treni ni kama cha Mwijaku. Haya, mwingine anakwambia hapa eti bado vinatengenezwa, acheni kuwafariji watu, hiyo ndio imetoka hivyo, angekuwepo mzee ndo kingeeleweka zaidi. Huyu anaitwa Mgandija. Kuna mwingine anaitwa Rosa anakwambia msisahau na power banki kwa sababu umeme ukawii kukatika. Mwingine huyu hapa anakwambia bora hivi sio hicho kilichokuja isee. Unaona? Haya, mpenzi mtazamaji, comment ni nyingi sana. Kuna mwingine anakuambia huyu hapa cha kulia ndo kichwa, ila cha kushoto ni bichwa. Huyu anaitwa Leonard Tora anasema kwamba tumepigwa, kwa hiyo sio cha kwetu ni cha wakandarasi. Mwingine huyu hapa anakuambia bro, umetosha, vijana wa Chadema wasikuumize kichwa kaka, CCM na serikali ina watu makini mno. Huyu anaitwa Kabaitiji, yeye anakuambia tumepigwa. Mwingine huyu hapa anakuambia kaka, mbona hichi kichwa kipo siku nyingi tu ndani ya bandari, nadhani vipo kama vinne hivi kama sikosei. Huyu anaitwa Chande 255, yeye anasema hichi kichwa kipo muda mrefu tu. Kuna mwingine anaitwa Friend of Simba anasema hicho kilichokuja ni cha mizigo au cha abiria, maana du Yutong ina sura nzuri. Haya, mwingine anakuambia tena hapa kwamba kuna raia wameamua tu kukaza mafuvu na sio kwamba hawajui. Umeona? Kuna mwingine anakuambia mbona kichwa ni kibaya kama kichwa cha kwangu. Mwingine hapo anakuambia hapo sawa, nikajua hiki kichwa cha zilipendwa ndo mmetuletea sisi.
Naona mpenzi mtazamaji, basi comment ni nyingi sana kuhusiana na kichwa hichi hapa ambacho huyu msemaji wa serikali amewaelewesha kwamba ni kichwa cha mkandarasi, sio kichwa cha treni ambacho kitakuja kutumika hapa. Na wewe unaweza ukatupia comment yako hapo ukatoa maoni kuhusiana na sakata hili hapa la kichwa hichi hapa cha treni. Hii hapa ni Mpimbo Home, usiache kusubscribe hapa kwa habari mbalimbali.